Meritocracy. Meritocracy is where you put the right people for the right job. A good example ni ukiangalia nchi kama Singapore. Kuna jamaa anaitwa Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew alifanya the right thing ya meritocracy where you take people who are experts in a certain area and then unawapatia the responsibility to run that docket. So William Ruto, mimi if I was William Ruto, number one, ningeanzia kwa the right appointments. There is no way as a president uko na mtu kama Dr. Amoth, twende kwa docket ya health, kwa Ministry of Health. You have someone like Dr. Amoth. Dr. Amoth amekuwa recognized globally. Wakati wa corona alitusaidia sana. And then unachukua Dr. Amoth unamweka chini ya mtu kama Duale. Duale history yake by the way is totally messy. As an MP, as a senator, hajai perform anywhere. Then umempeleka kwa Ministry of Defense, amefail. Sababu he is the first Minister of Defense ku unleash military kwa wananchi wa Kenya. The first one. Na pa kuwa na any coup ama anything, is the first one. Unaona, umempeleka kwa environment, amefail. Then you take him to health. Health ni kitu sensitive sana kwa mwananchi. So number one hapo ameanguka. Unachukua mtu kama Murkomen. Murkomen alikuwa, he's not a practicing lawyer. He's a lawyer by study or academics, but a lawyer, not a practicing lawyer. Hajai practice anywhere. Hakuna pahali lawyer huyu Murkomen ashaishinda case in court. That is number one. Number two, as a senator, yeah, he was very good in oration, but hakuna siku yenye ashai sponsor any bill, so tumemwona hapa hajai perform. Umemleta as a sports minister, alifail terribly, alianguka kabisa, terribly kabisa, alianguka kabisa. Ukampeleka kwa transport akaanguka, then unampeleka kwa Ministry of Internal Security. Where do you expect him to perform? So at the end of the day, kitu inaitwa meritocracy. Uko na mtu kama Belio Kipsang hapo chini ya Murkomen. Why don't you sponsor Belio Kipsang? Umweke hapo, ama basi kama ni ngumu sana basi hata huyo Raymond Omollo, though kiasi tunaona politics imemuingilia, but Raymond Omollo has been there under Uhuru Muigai Kenyatta. He has performed under Matiang'i. Raymond Omollo has a certain level of experience, then elevate him. Haina haja uweke Murkomen, Duale, then una expect performance. So to me, shida kubwa ya William Ruto ni meritocracy. Meritocracy ndio inamwangusha. Then you have 21 advisors, 21 advisors who are not adding you value. Mimi nikuulize, Jaoko Oburu anafanya nini? Makau Mutua anafanya nini? Moses Kuria anafanya nini? David Ndii anafanya nini? If your policies are not working, how comes that they're not advising you the right way? So shida kubwa ya William Ruto ni meritocracy. Meritocracy is not appointing the right people. Hiyo ndio kitu kubwa. And then number two, you do not oppress a society that is already iko hurt. Hawa watu wameumia kama wananchi, hauwagongei kifua, they don't have an alternative. When poor people don't have an alternative, they will choose to die, and the option they will look for a way better way to die is to confront the government. The best way William Ruto is aache confront leadership ya confrontation, akae chini awasikize. Key thing yenye wananchi wana complain ni wastage. Wastage. Nilikuwa nafanya juzi research ya hata a good example under Ministry of Education. Ministry of Education between 2014 2017 walitumia only 1.3 trillion kurun education yote ministry. Ukiangalia baada ya that for whole 10 good years Uhuru Muigai Kenyatta alitumia around 3.7 trillion kurun education. Hii ya William Ruto within two ama 3 good years anaenda kutumia up to 2 trillion and you cannot see any value. You can't see any value. Unaona tu unaona wastage, purely wastage, purely wastage. Ukiangalia State House renovation 7 billion inatumika huko. 7 billion ni kitu yenye kuweka kwa economy, hata uweke kwa irrigation scheme, uweke tu kwa dam tu water catchment areas, we improve our irrigation, tuta improve in food security.